Karibu kuitazama M15 TV, niko na Pasi Milioni. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Nazungumza hapa na Pasi Milioni muda huu tuweze kuyafahamu mengi ambayo yanahusiana na michezo. Tuungane naye muda huu, karibu. Pasi Milioni, uko vizuri?
Mimi niko fine, niko moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na afya njema tele. Nipo ndugu yenu.
Mambo yanakwenda.
Mambo buburu, mambo mukide, mambo shega. Namshukuru sana Mungu wangu.
Hatujaonana siku mbili tatu hivi, mambo yamekuwa mengi mjini.
Wewe tu, lakini mimi nipo nimetaradadi, sina pressure na yote, niko vizuri. Niko vizuri mno.
Sawa, Pasi Milioni, taarifa iliyopo sasa hivi ni kukosekana kwa golikipa wenu Musa Kamara, na kesho atasafiri kuelekea Morocco kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kwenye matatizo ambayo yamemkuta. Unalizungumziaje hilo, lakini taarifa hiyo umeipokeaje?
Wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Taarifa ya ugonjwa sio jambo zuri. Lakini kutokana na kikosi nilichokuwa nacho, technical bench kwa ujumla, nilipata bahati mimi ya kumuona yule kocha magolikipa. Yaani lile goli kwanza. Yaani mara mbili yake. Yaani lile goli yule kocha wetu analiangalia hivi.
Ngoja kwanza.
Yaani yule kocha magolikipa, yaani lile goli analipiga kwenzi.
Yaani
Kwa nini nasema hivi?
huyo ni mtu Pasi Milioni.
Tunaye kocha magolikipa. So tall. Wanasema ni tallest. Yaani ule tall amepitiliza. Kwa nini nampa hizo sifa? Nilipata bahati ya kwenda mazoezini kuangalia jinsi anavyowafundisha magolikipa. Amini usiamini, nilimuona huyu mchezaji wetu fullback namba 2 3 Duchu. Amini usiamini ninachokuambia. Alifundisha mazoezi ya kudaka tu, Duchu akawa anadaka, unaweza kusema kama kipa ambaye ana uzoefu toshelezi.
Duchu huyu tu, Duchu tunamjua.
Duchu huyu huyu.
Mazoezi ya kudaka.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo nikimaanisha kwamba kweli kama ni goalkeeper wetu, lakini ndio kashakuwa tayari injury na anakwenda kwa matibabu, namtakia kila laheri matibabu atakakokwenda, na hospitali anayokwenda ni hospitali moja ni nzuri tu. Makocha wetu jinsi alivyo na wachezaji aliokuwa nao, hasa upande wa magolikipa, kuna yule Abeli, kuna yule wa ametoka B, na kuna huyu Yakubu. Sipendelei wapate labda majeruhi akina Yakubu na wengine, hapana. Na imani kwa jinsi kocha alivyokuwa na uweledi wa hali ya juu, basi yoyote pale atakayekuwa yuko golini, sisi hatuna wasiwasi na wote. Kwa nini nakuwa najiamini au kwa nini nakuwa na confidence hiyo? Ukuta tuliokuwa nao, hadi wewe upate nafasi ya kuja kumkuta golikipa wetu itakuwa ni ngumu, itakuwa ngumu sana sana sana. Na hizi timu za tunazocheza nazo kwenye ligi nyingi zinapenda kupaki roli wao wenyewe kwa wenyewe. Na mechi za kimataifa mpira unachezwa kinjia na kimifumo. Kwa mpira ukipigwa huku unakwenda huku unatokea huku, yani mfumo ndio unaotumika sana sana. Kwa hiyo mimi kweli nimeumia kuumia kwa Musa Kamara, lakini ndio hiyo ishatokea na majeruhi sio mazuri kwa mchezaji. Lakini hawa walikuwepo watafanya kazi pasi na shaka yote, sina wasiwasi na yote.
Lakini kuna kitu pengine unahisi kitakwenda kupungua. Yakubu hatujamshuhudia kwenye mechi kubwa, mechi zenye pressure, lakini ni tofauti sana na Musa Kamara.
Wewe hujamshuhudia. Unajua kuna majina mtu Mungu, kuna majina watu akikupa kidogo na mwenyewe inabidi ujitafakari. Yakubu sio majina ya mchezo mchezo. Kwa hiyo yeye mwenyewe nafikiri ameshaelewa kwamba sasa hivi ndio yeye Tanzania 1. Hilo halina mjadala wala halina ubishi. Hata ukiangalia Abeli na vile vile ni kipa mwenye uwezo. Kwa hiyo kinachotakiwa tu yeye aendelee kujiamini. Kwa hiyo ishakaondoa, na kama ulivyoona tushacheza mechi nyingi za kimataifa kupitia timu ya taifa 2 3 tumeshacheza, kashaanza kuwa tayari na uzoefu. Hata timu yetu ya taifa sasa hivi kocha Gamondi kipa pekee anamtegemea ni yeye Yakobo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa hilo, na imani kabisa sana sana ukuta tuliokuwa nao auto hadi uje utukutie wewe kwenye eneo la goalkeeper itakuwa tabu sana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wote, na imani yote atakayekuwa golini atatufanyia kazi ambayo inayotakiwa.
Sawa, Pasi Milioni, bila shaka umeweza kumshuhudia Kamara, umeweza kumshuhudia Yakubu, kila mmoja na ubora wake kwenye kazi yake. Pengine kuna kitu gani ambacho unakiamini sana Kamara akiwepo, lakini pia unakiamini sana Yakubu akiwepo, na pengine labda kuna kitu ambacho Yakubu anacho zaidi Kamara hana kabisa kutoka kwa Yakubu?
Tofauti yao wale ni tofauti yao ni moja tu. Kwenye yani ile mipira ikija kwenye kucontrol mguuni tu basi. Yani ukimwangalia Yakubu mara nyingi mguuni kazoea sana mikono, kazoea kifua, yani lakini kwenye mguu mara nyingi unamuona kama kadri siku zinavyoenda unaona kama anaanza ile kuzoea kwamba mpira wa kisasa inabidi kipa ndo umetulia, ndo unaanzisha pasi, aweza kwa namba 2, aweza kwa namba 4, aweza kwa namba 3. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda control ya miguu yake itazidi kutengamaa. Kwa hiyo hili sina wasiwasi. Hili ndio tofauti yao. Kama ala control ya miguu. Umeona? Lakini papo kwa papo save, zote hizi wote kitu kimoja. Ile si mikwaju ya penalty wote wanafanya kazi sasa. Na ukimwangalia Kamara na Yakubu, Yakubu kaenda hewani kidogo, kamzidi Kamara. Vitu vingi wameshabaiana. Yaani vitu vingi wamefanana.
Fanana.
Isipokuwa hapa hapa kwenye hawana tofauti sana kwa control ya miguu, lakini kadri siku zinavyokwenda namuona Yakubu anaanza kucontrol.
Hawana tofauti sana. Na kutofautiana huko ndio kunawapa nyie kujiamini sasa kwamba golikipa tunaye.
Ndio maana yake sio goalkeeper, magolikipa tunao na tunatamba nao. Na kinachotupa tujiamini, hasa mimi mzee wa mipasi milioni nijiamini. Unajua napoanza kuhesabu pasi, unajua mimi naanza pasi ya goalkeeper. Pale ndo naanza 1, 2. Yaani pasi unajua Simba tunaanzia kwa goalkeeper. Sio kwamba umelipata umelipiga ndege si hapana. Terminal 3 ndege kubwa ipae juu hapana. Sikilipata tapu inaanza aiza kwa namba 2, aiza kwa namba 4, aiza kwa namba 3, ndo mfumo wa Simba Sports hapo. Kwa mimi shaka sina, kwa kifupi shaka sina. Na kimataifa kikosi nacho, technical bench nalo. Na kama hivi mwalimu wetu tena upati tabu kuhusu mifumo yote anayo mwenyewe mwilini mwake. Sio mpaka angaike na kitabu, sio angaike na makaratasi, sio wala sio ana cheti. Hali ile hana cheti, tena meneja. Je, akiwa na cheti afu awe kocha? Na imani kabisa kuna timu zitakuwa ziji uwanjani.
Na watu wanaamini kwamba kati ya wachezaji 11 mchezaji ambaye ni muhimu sana ni golikipa. Upo na wewe unaamini hapo?
Mimi kwa mtazamo wangu wote ni muhimu. Akifeli mmoja katika wale 11, timu lazima ina sheki. Na ndio maana wote 11 mkiwepo pale uwanjani, mwenzenu akipewa kadi nyekundu kidogo mna sheki pale. Lakini mimi na imani wote ni wamoja. Na wote wanafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo hakuna aliyomzidi mwenzake, kila mtu ana majukumu yake kutokana na jinsi mfumo mtakaye kwenda kucheza yani.
Sawa, Pasi Milioni, maliza kuzungumza na wanasimba ambao pengine taarifa hii imewashtua, wengine hawana imani kwamba wanaamini kwamba akiwepo Kamara wao ndio imani yao inakuwa kubwa zaidi tofauti na akiwepo Yakubu.
Anachotaka kuambia tu wana Simba zangu, kweli mapokeo tumeyapokea sio mazuri sana, lakini ndio majeruhi yashatokea. Lakini kwa goalkeeping tuliokuwa nao na technical bench kwa ujumla tuliokuwa nao, shaka tuondoe. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na wote, tutafanya vizuri pasi na shaka na wote, na watu waamini macho yao kitakachotokea.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kama kawaida yetu, watu dharau bajaji. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Yeah.